Sera ya mambo ya nje ambayo ilitungwa mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji wa mwaka 2004 ni mwongozo wa namna ambavyo taifa nchi yetu inashughulikia mahusiano na mataifa mengine. Sera hii ambayo imejikita katika dhana ya diplomasia ya uchumi, yaani mahusiano yanayozingatia maslahi ya kiuchumi na muendelezo wa sera za ndani za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahusiano ya kimataifa. Hivyo basi, ninyi mkiwa sehemu muhimu, ajenda hii tuichukue kwa uzito unaostahili, ili huko mbele mawazo yetu pamoja na wataalamu yaweze kutupa mwelekeo mzuri zaidi kwa miongo kadhaa inayokuja. Vile vile ikumbukwe kwamba sera iliyopita 2001 imetuletea mafanikio mengi sana makubwa. Ukitizama nchi yetu tumebaki kuwa kwenye historia ya kidunia. Mahusiano yetu ni imara sana na majirani zetu katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, kwenye Umoja wa Afrika, kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo misingi iliyowekwa na waasisi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Karume na awamu zilizofuata, bado misingi hii ya mahusiano yetu ya kimataifa imeimarishwa sana. Kwa hiyo hii ni jambo la kihistoria, na mimi naamini kwa unyeti huo basi sisi washiriki tutoe nafasi ya kutosha kuelewa mawasilisho ili tuweze kupata uwezo wa kuchangia kikamilifu, na tujue kwamba mawazo yetu yatachukuliwa katika ngazi ya taifa.
Utekelezaji wa sera yetu umeleta mafanikio makubwa katika maeneo ya ushirikiano wawili ambao ni ushirikiano kati yetu na mataifa mengine, lakini pia ushirikiano wa kikanda kati yetu na mashirika ya kikanda kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Ukanda wa Maziwa Makuu, lakini vile vile katika Umoja wa Afrika. Kwa manufaa kwa mfano ya hapa Arusha utaona tumekupitia sera tumekuwa ni wenyeji wa taasisi za kikanda na kimataifa. Sasa baada ya kufanya mapitio tumegundua kuna mafanikio na changamoto kwenye eneo la siasa, ulinzi na usalama. Tumeona bado kumekuwepo na hali ya sintofahamu ya kisiasa kwenye baadhi ya nchi za Afrika na baadhi ya majirani zetu. Lakini pia tumeona pia kuna mambo kama vile uhalifu wa kuvuka mipaka, sio tu ya kwetu na majirani, lakini kimataifa, mambo ya ugaidi na mambo mengine. Lakini pia sasa tumeona kuna mambo mapya ambayo tunadhani lazima tuyajumuishe ili tuweze kunufaika zaidi. Kwa mfano, baadhi ya mambo hayo utakuta swala la uchumi wa bluu ambalo ni eneo jipya na ni miongoni mwa vipaumbele sio tu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini hata kwa Tanzania bara. La pili, kwa mfano, swala lingine ambalo ni muhimu ni ushirikishwaji wa Watanzania waishio nje ya nchi, diaspora, na raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania. Sasa sera hii inapendekeza kundi hili la wananchi la makundi mawili ya diaspora yajumuishwe ili waweze kuchangia maendeleo ya taifa lao. Lakini kuna eneo la Kiswahili. Tumekuwa tukitumia Kiswahili kama lugha ya utamaduni, lakini kupitia mapendekezo yanayokuja sasa hivi Kiswahili tunataka kitumike kama bidhaa, kubidhaisha Kiswahili kwa kilete manufaa zaidi ya manufaa ya kijamii. Sio lugha tena ya kijamii, itakosa ni lugha inayoleta fedha nyumbani.
Ni sera ambayo tunategemea itakuwa ni sera ya Watanzania wote, na ndio maana ukaona kwamba Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na timu yake kutoka taasisi mbalimbali tumeweza kufika Arusha kwa ajili ya kuanza kupokea maoni ambayo tunaamini maoni haya yataleta tija katika sera ambayo tunataka ije kuwa ni sera itakayosimamia masuala yote ya mambo ya nje. Kikubwa tu niseme kwamba sera hii imejumuisha maeneo mapya kadhaa, lakini eneo ambalo jipya kabisa ni eneo linalozungumzia ni namna gani tutaweza kutumia fursa kupitia uchumi wa bluu.